Ziwa Victoria, ziwa kubwa barani Afrika.
Namshukuru Mungu sana kwa kutuwekea Ziwa Victoria.
Ziwa Victoria ni urithi wa kizazi na kizazi, ni kama ni mama yetu.
Zaidi ya watu milioni 40 wanategemea hapa.
Sina kipato tofauti na kutegemea mali zinazopatikana katika Ziwa Victoria, hususani zao la sangara pamoja na zao la sato.
Naam, rasilimali urithi wa Afrika.
Kuna uvuvi wa dagaa, kuna uvuvi wa ndoano, kuna uvuvi wa manyavu ambao wanaita majoro.
Lakini hapo mambo yanatajwa kama tishio kwa ustawi wa ziwa hili.
Kikubwa kabisa ni uchafuzi wa mazingira. Uchafuzi wa mazingira pia tunazungumzia tena uvuvi haramu pia ambao unasababisha kabisa kabisa kuua mazalio ya samaki, na ndio ambao umesababisha kupungua kwa idadi ya samaki katika ziwa letu hili.
Acha athari za kimazingira na maji yake. Si wanasema mali ya urithi haihitaji dhuluma. Sasa hiki kilio cha wavuvi majini ni nini?
Pamekuwepo na dimbwi kubwa sana la unyang'anyi wa samaki ziwani. Unakuta kuna maharamia huko ziwani wanaenda wananyang'anya samaki, vijana wetu wanarudi wanawapiga, wanawajeruhi. Lakini pia unakuta hao wanatunyang'anya samaki.
Naam, ni Ziwa Victoria, Nyanza na majirani wanaliita Ziwa Nalubale.
Naweza nikahisi kwamba labda viumbe hai walioko majini wanaweza wakatoweka, lakini sio ziwa. Lakini vile viumbe hai iwapo kama havitakuwa na uangalizi mzuri vinaweza vikaisha.
Na wenye dhamana ya ulinzi wa ziwa ni Bodi ya Maji Bonde la Ziwa Victoria.
Tunaendelea kutoa elimu kwa wananchi kuhakikisha kwamba basi maeneo ambayo ya kando kando ya chanzo cha maji basi yahifadhiwe kwa maana ya kutunzwa, ili za kupandwa miti au kuachwa kutokufanyika kabisa shughuli yoyote ya kibinadamu.
Ni Dr. Renatus Shinu, mkurugenzi wa bodi.
Tunapoazimisha siku ya maziwa duniani, ni kwamba tunatakiwa kuzingatia tu sheria, kanuni na taratibu za nchi zinapohitaji. Tunasema ziwa letu ni uchumi wetu. Kwa hiyo kwa maana kwenye kanda yetu ya Ziwa Victoria, ziwa letu ndo uchumi wetu, ndo afya yetu. Kwamba bila kutunza Ziwa Victoria manake tunahatarisha uchumi wa nchi, lakini tunahatarisha uchumi wa dunia.
Kutoka Mwanza ni Godfrey Mahonge wa Radio Maria Tanzania.